Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ikhwani al-ajillah, ikhwani fillah, ndugu Waislamu na wote wanaonisikiliza wakati huu, walillahi alhamdu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhili na neema zake mbalimbali, hasa kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa neema nyingi sana. Ukiacha neematul insania ambayo ni neema kubwa, kwamba sisi tumekuwa ni wanadamu, lakini wanadamu ambao ni mu'minun bil Qur'anil Karim wa bi sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam wa bi sunnati rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba tunaiamini Qur'ani na tunaamini sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kipindi hiki tumeendelea kushuhudia fil alami kulli, katika ulimwengu wote, watu wakihtafil, wakishereheka, wakifurahi bimaulidi khairil anam, bimaulidi Mustafa alayhi salatu wassalam, kwa kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nataka niwakumbushe jambo kwamba al-ihtifalu bidhikri ni'ami wajibun, kufurahi na kushereheka kwa kukumbuka neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la wajibu. Na kwetu waumini wa dini ya Kiislamu, katika jumla ya neema kubwa ni neema ya ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni nurun, nuru ya ulimwengu huu. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nuru hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun mubin al-Qur'anul Karim. Lakini pia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma, ni rehma kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa maana rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inawafika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, inawafika wanadamu na viumbe wengine mbalimbali, hufikwa na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ambaye tunasema kal insani alkamil, kama mwanadamu aliyekamilika katika ulimwengu huu, hana mfano wake. Tukimwangalia Mtume katika shamail, majambo yake alayhi salatu wassalam, utaona kwamba huwa basharun la kalbasharin, yeye ni mtu lakini si sawa na watu wengine. Al-insanu al-kamil ambaye ameweza kumkomboa mwanadamu kutokana na madhila mbalimbali. Mwanadamu ambaye alikuwa anaishi kama mnyama, alikuwa anaishi kama mnyama. Mwenye nguvu ndiye mwenye haki, wanyonge walikosa haki zao kwa sababu ya unyonge wao. Tulishuhudia damu qabail, makabila yakimwaga damu zao biauhal asbab, kwa sababu za kipuuzi tu damu inamwagika. Heshima ya utu wa mwanadamu ilikuwa haipo. Mwanamke alinyimwa haki zake mbalimbali kwa sababu tu ya jinsia yake, bali alinyimwa hata haki ya msingi ya kuishi kwa sababu ya jinsia yake.
Ukisoma Halatul Arabi qabla alislam utaona namna gani watoto wa kike waliuawa kwa sababu tu ya jinsia zao. Ikaja Qur'ani ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wakumbuke watu mtoto wa kike atakapouliziwa kwa dhambi gani aliuawa, ni kwa sababu tu ya jinsia yake. Wako watu waliua watoto kwa sababu tu ya jinsia yao, watoto wa kike. Kuna wengine waliwaua kwa sababu ya kuogopa ukali wa maisha. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wako ambao waliua watoto kwa sababu ya kuogopa ufakiri, waliwazika wakiwa hai, waliwatupa kwenye mitaro. Qur'ani ikaja kuwakomboa watoto wote wa jinsia zote. Lakini Qur'ani hiyo ambayo ikaja kumkomboa mtoto wa kike, bali ikaja kumkomboa zaidi hata katika swala la elimu, tofauti na fikra za baadhi ya watu kwamba Uislamu unapendelea jinsia ya kiume, watoto wa kiume katika elimu na kuwakandamiza watoto wa kike, jambo ambalo halikuthibiti katika Uislamu wetu. Uislamu wetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabiyul Islam, mtume wa Uislamu alisema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Ala kulli muslimin, hii nakira anaingia Muislamu wa kiume na wa kike. Kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Au unaweza ukasoma ala kulli muslimin wa muslimatin, hapo anaingia moja kwa moja pia juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Utaona kwamba ukombozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mpana sana katika masala mbalimbali. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwakuta watu wanaishi katika ndoa za kinyama. Mwanamke alikuwa akidhalilishwa kupitia ndoa hizo. Al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu. Ukiziangalia hizo utaona namna gani mwanamke alikuwa akidhalilishwa na kukandamizwa. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoa mifumo ya ndoa zote hizo, akarejesha hadhi na heshima ya mwanamke, kwamba mwanamke, irrijalu shaqaiqun nisa, wanaume ni wenza wa wanawake. Mwenza, unaposema mwenza ni kama kiatu, jozi ya viatu ili ikamilike ni lazima iwe na mwenzake, na ndivyo mwanamume na mwanamke walivyo. Hakuna mwanamume bila ya mwanamke na hakuna mwanamke bila ya mwanamume. Ni shaqaiq, ni kitu kimoja hawa, ni wenza hawa. Uislamu ukamkomboa mwanamke katika sura hiyo, ukamkomboa mwanamke kwa ujumla na ukamkomboa mwanadamu kwa ujumla wake. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, alhalu wa sha'nu qabla majiihi alayhi salatu wassalam, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliishi katika dhalal, katika upotevu wa hali ya juu. Upotevu wenyewe ni huo, ukandamizwaji wa mwanamke, kunyimwa haki ya kuishi, kunyimwa mirathi mwanamke kwa sababu ya jinsia yake, damu zinamwagika, mwenye nguvu ndiye mwenye haki na kadhalika na kadhalika. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa katika upotevu wa waziwazi kabisa. Mtume huyu ambaye leo tunashuhudia dunia nzima ikimsherehekea na kumfurahikia, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ni haki ya kila Muislamu kufurahia neema, neematul Islam, neematu majii Muhammadin alayhi salatu wassalam. Neema ya ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana. Iweje mtu kama huyu dunia isimtaje wala kumkumbuka? Ghairu maaqul. Ikiwa watu wa kidunia wa kawaida wanatajwa ambao wamekufa na wameondoka katika ulimwengu kwa miaka mingi, wanatajwa mpaka leo, wanatajwa mpaka leo kwa namna mbalimbali. Sikwambii kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alladhi akhrajana min adh-dhulumati ila an-nur, ambaye ametutoa katika viza mbalimbali, ametupeleka katika nur, min adh-dhalal ila al-huda, Ametutoa katika upotevu, ametupeleka katika muongozo. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-ihtifalu bidhikri ni'ami wajibun, kushereheka kwa kukumbuka neema ni jambo la lazima sana. Niwakumbushe waumini wa dini ya Kiislamu, kila kukicha maulidi zinazidi, hafla za maulidi zinazidi, hazipungui. Pamoja na chuki za mahasid dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutangazwa kwake, kuenziwa kwake, kuheshimiwa kwake, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kung'ara katika ulimwengu na kutangazwa. Hafalati hizi, hafla na sherehe hizi ambazo zinazofanywa, tuzitumie pia kwa ziada ya maendeleo, kujiletea maendeleo. Mikusanyiko hii ambayo tunayokaa ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikusanyiko ambayo yote yanayofanyika ndani yake minan mashru'iyya, ni mambo ambayo yako ndani ya sheria, yako ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasomwa Qur'an katika hafla za Maulid, anasoma mmoja na wengine wanasikiliza, watu wanapata thawabu. Fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kabla ya Qur'ani inatangulia dua, watu wanafanya dua, ud'u rabbakum, ud'u rabbakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dua inaombwa kabla ya hafla ya Maulid. Anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hafla za Maulid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Anasimama shaikh mwanachuoni, anawaamrisha watu mema, anawakataza mabaya. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndio istilahi ya Maulid, yanayofanyika katika Maulid yote yamethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna. Anasifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo limethibiti katika Sunna, jambo limethibiti ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hiyo ni sifa. Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. La umruk innahum la fi sakratihim ya'mahun, au kama qala al-Maula subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa Mwenyezi Mungu anaapia umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya nyingi zinamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, watu wanakwenda wanakula chakula, ni baraka. Al-it'amu ta'am, kulisha chakula. It'amu ta'am ni jambo lililothibiti. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa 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 wa. Lisheni chakula, at'imu ta'am ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakula baada ya hapo. Yote yanayofanyika ndani ya Maulid ni mambo ambayo yameagizwa ndani ya Qur'an, yameagizwa ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo istilahi ya Maulid. Kama Maulid ni nini? Ni mkusanyiko wa waumini wa dini ya Kiislamu, wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanasoma Qur'an, wanamswalia Mtume Muhammad, wanamsifia Mtume Muhammad, wanaamrishana mema na kukatazana mabaya, wanakula chakula. Hakuna hata moja la haramu yanayofanyika ndani ya sherehe hizi. Lakini la ziada, tuzitumie hafalati hizi kujiletea maendeleo mbalimbali. Mikusanyiko hii isipite bure, tuwe na mipango. Waislamu tunahitaji hospitali zaidi, tunahitaji mashule zaidi, tunahitaji mambo mengi ya kimaendeleo kama Waislamu. Tutumie katika hafalati zetu za Maulid kujiletea maendeleo, tuwe na mipango. Hili ni jambo la ziada katika hafla zetu za Maulid. Kila Maulid izae jambo la kimaendeleo ambalo tunalihitaji katika eneo hilo, jambo ambalo Waislamu wanalihitajia, tutumie katika hafla zetu za Maulid. Walillahi alhamdu. Pia hafla hizi za Maulid tuendelee kuelimishana juu ya mambo mbalimbali. Tuna sensa iliyo mbele yetu. Sensa ni jambo ambalo limethibiti. Wako baadhi ya watu hupinga sensa na kusema kwamba halikuwepo jambo hilo na wala si katika Uislamu, na wanaweka vikwazo vya namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia Uislamu wetu, jambo la sensa liko wazi.
Toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya sensa kwa waja wake, anawahesabu na anawajua, anawajua hesabu ya viumbe wake. Mwenyezi Mungu anawajua. Mwenyezi Mungu anajua ana wanadamu wangapi, ana majini wangapi, ana malaika wangapi, ana mbuzi wangapi, ana ng'ombe wangapi, viumbe wake wote baharini, ana samaki wangapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahsahum, amewadhibiti, wa addahum adda, anawajua. Hiyo ni sensa, Mwenyezi Mungu anawajua viumbe wake, na Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa riziki kwa viumbe wake wote hao. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Hudhaifa, Hudhaifa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kutuambia, uhsu li man yalfidhu alislam, ay addu li, nihesabieni mimi na wangapi wanaotamka Uislamu, yani wangapi Waislamu. Anataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamwambia, atakhafu alaina wa nahnu ma baina 600 ila 70, ya Rasulullah, unatuchelea sisi, unatuogopea na hali ya kuwa sisi tuko kati ya 600 mpaka 700, una wasiwasi na sisi? Hadithi ikaendelea katika riwaya ya Bukhari, bali Mtume alisema uktubu li, uktubu li man yalfidhu alislam, niandikieni wangapi wanatamka Uislamu, wangapi wanatamka shahada. Hii ni sensa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na alitaka kujua watu wake. Kwa hiyo tusiwapotoshe Waislamu kwamba Uislamu hautambui sensa, Uislamu haushughuliki na mambo haya, si mambo yetu. Hapana, tutoe ushirikiano kwa sababu ni mambo ambayo yamethibiti kisheria. Lakini kubwa, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama shujaa, mama ambaye ana dhamira na nia njema kwa Watanzania. Tumeona kwa muda mfupi alionao namna gani ameweza kuwaongoza Watanzania, namna gani ameweza kufungua nchi, imefunguka na inaendelea kufunguka. Jazaha Allah kulla khairin, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri mama huyu kwa nia na dhamira njema kwa Watanzania. Kupitia hafalati za Maulid tumuombee dua Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa na baraza lao la mawaziri na serikali kwa ujumla. Nia ya serikali ya awamu ya sita ni njema kwa Watanzania na sisi tunashuhudia hayo. Na jambo la kuwaombea viongozi wetu ni jambo ambalo limethibiti, si jambo la kusema watu wametumwa. Hapana, hakuna kutumwa. Kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameagiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza. Viongozi tusipowaombea, wakiteleza, wakikosea, madhara yake huenea kwa watu wote. Tunatakiwa tuwaombee ili wapate esadat, wapatie katika mambo yao. Tuwaombee afya njema, tuwaombee utendaji wao ili raia wasiweze kuharibikiwa na kuumia. Kwa hiyo kuwaombea viongozi ni jambo la lazima na ni jambo la wajibu kwetu sisi, hasa viongozi wa dini. Tutumie hafla za Maulid kumwombea sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine mbalimbali. Kwa hakika tuna imani na serikali ya awamu ya tano, awamu ya sita ambayo imeendelea kufanya majambo ambayo kila Mtanzania sasa amekuwa na amani ya kutosha. Namwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki Tanzania, aendelee kuibariki Afrika, na tuendelee na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhudhuria katika hafalati hizi ili kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salla alayka Allahu ya alama alhuda, salatan wa salaman alayka ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.